Thank you very much. Kwa majina na ile mnajua kawaida, na nataka niongee kitu moja ambayo imenikera sana. Niliona Pastor Ezekiel akilalamika anazuiliwa kwa kuhubiri Injili. Mimi nataka niambie wale watu ambao wako kwa power, kwa sababu mnatumia power vibaya mpaka makanisa haziwezi pata freedom ya kuabudu. Nataka niseme hivi, kuna vitu zinafanyika hii Kenya si mzuri. Pastor Ezekiel si Mtanzania. Pastor Ezekiel ni Mkenya kama wale wengine. Pastor Ezekiel amezaliwa hapa Kenya. Pastor Ezekiel ako Kenya, ako na visa ya Kenya, ako na ID ya Kenya, ni mpiga kura hapa Kenya. Ni kama wale watu wengine. Na Pastor Ezekiel huwezi linganisha na Kanyari, kwa sababu mimi most huwa nawaambia Pastor Ezekiel zile vitu anafanya. Mimi nilikuwa kwa Pastor Ezekiel, wale watoto Pastor Ezekiel anasomesha ni wengi sana hii Kenya. Wale vijana Ezekiel ameandika kazi kwa shamba lake ama kwa compound yake ni wengi sana. Pastor Ezekiel ni kama ako na kampuni 10% Pastor Ezekiel anachangia government ushuru. Kwa hiyo mimi nataka niambie William Samoei Ruto na wale watu wake wanajifanyanga ati wamepigiwa simu kutoka juu. Mimi nataka niseme ya kwamba muache kuhangaisha Pastor Ezekiel kwa sababu ni Mjaluo. Hiyo ndio mimi najua. Mnahangaisha Ezekiel kwa sababu ni Mjaluo. Lakini angekuwa Mkikuyu ama Mnandi, ako na neema hiyo Ezekiel Mungu amempea, angekuwa anahangaishwa. Lakini kwa sababu Wakikuyu wamenyimwa neema, Wakalenjin wamenyimwa neema, Mungu hawezi linganisha watu wote hii Kenya. Lazima kuna yule ako chini na kuna yule ako juu. Mimi nataka niambie serikali ya Kenya Kwanza ama Kenya Kwisha, Ruto, Gachagua, Mudavadi na wale makomanda wanajifanya makomanda, kwa sababu saa hii unapoangalia Ruto amefanya shuffling huku Western, madio wote ni Wakalenjin, alafu amebeba watu wetu huku wale walikuwa huku makomanda walikuwa huku, amewapeleka pale Eldoret, kumaanisha ya kwamba kila polling station ya huku komanda yoyote Ruto ameweka Mkalenjin, na ndio unaona kila mahali ukienda kumaharibika. Mimi nataka niambie Ruto, mimi nataka hata wakati watu walikuchukua, watu walienda jeshi, angalia ile idadi watu wa Eldoret walichukuliwa, angalia Western ile idadi ilichukuliwa, angalia wale watu ambao wameenda kupigana nje kwa ile mipaka ya Somalia, Ethiopia na Kenya. Angalia ni kabila gani ziko mingi. Mimi nataka niambie Ruto, leo hii utatumia power vibaya venye unataka, lakini kesho yake haujui ni nani atakuja kupika hiyo power. Hiyo ndio kitu unasahau, kwa sababu yule mtu atakuja kuchukua hiyo power ni mwingine, na venye unatreat watu watakutreat hivyo. Umetreat Uhuru vibaya, pia president mwenye ataingia hawezi kuwa pia unataka kutreat mzuri, na tunaona ndio hiyo unahangaisha Pastor Ezekiel, unasumbua Pastor Ezekiel kuhubiri. Mbona yule mtu ambaye alifungia Pastor Ezekiel mpaka wanakagua pikipiki, wamefunga barabara mpaka wanakagua forward, magari matatu, mapikipiki, ati Pastor Ezekiel asiingie Kilifi kuhubiri? Mimi nataka niambie serikali ya Kenya Kwisha, na mimi niliambia wachungaji wote wale wameitwa, wale wameitwa kuhubiri Injili. Tunajua kuna watu wanafanya biashara na wamefichwa kwa sababu hao hawaitwi Onyango au hawaitwi Omolo, wanaitwa majina ile ingine wanajua, wakina Kanyari, wakora.
Hakuna pasta mkora hii Kenya kama Kanyari. Kanyari ndiye anaongoza kwa wizi hii Kenya. Na unakuta ati watu wake pia wananipigia simu, wanaanza kunitishia ati nisiongelee kuhusu Kanyari. Sasa ile watu wetu wanatishwa, wakina Ezekiel wanafungiwa mpaka makanisa, wananyang'anywa malicense. Kanyari hajai nyang'anywa, ni mkora. Kanyari ni, tunaweza mlinganisha Kanyari na jambazi wa bunduki ni the same. So mimi nataka niambie Ruto, ile kitu unafanyia makanisa, Mungu haendi na umati. Hiyo mdomo tu Kanyari nani, hiyo mdomo Kanyari anauza SportPesa kwa TV yake, na hii mahubiri Pastor Ezekiel anahubiri kila wakati, analilia Mungu mpaka analia, anasema inji ya Kenya aliwakosea nini? Na alisema kwa mdomo yake, hiyo mawili chea watu wanawacha akienda kuruseti, hiyo mawili chea watu wanawacha huko wakipona, hii hali sasa watu wanapona, hiyo kanza watu wanapona, iwakujie nyinyi. Mungu ambaye ako juu mbinguni, kuna mpinga Kristo ameinuka. Hii ni wakati wa sita sita. Ukiona president yako kwa power na anapinga injili, huyo ni sita sita. Tuliona takataka ingine inakuja kusema ati ya kwamba Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, familia Moi iko Freemason. Ati Ruto ndiye anaabudu Mungu kwa roho na ukweli. Mimi nataka niambie huyo umbwa, hiyo ni umbwa. Huwezi kuwa kwa Mungu unaabudu Mungu na unakuja kushika wachungaji kuzuia injili watu wasiabudu. Hizo makanisa ndio mlikuwa mnaenda mkitoa sadaka. Ruto, mimi nataka nikwambie, najua uko na pesa, uko na power, lakini miaka ambayo inakuja, nimekuahidi hautamaliza mzuri. Niko 100%.